Katika msanii ambaye hajifichi na kuongea ukweli ni msanii Harmonize, na kwa vitendo tu basi utafahamu kwamba ni aina gani ya wanawake ambao msanii Harmonize anawapenda. Wanawake wote ambao msanii Harmonize ameshawahi kuwa nao wana sifa fulani hivi ukichunguza, kuwa na mashepu na makalio makubwa. Sasa kupitia ukurasa official wa msanii Harmonize ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Insta story, ameandika pengine kifo pekee ndiyo kinaweza kunitenganisha na Matako. Google CU Mei 12. Na hicho ndicho kitu ambacho amekiandika. Ni lugha fulani ambayo ina ukakasi, lakini ndicho ambacho msanii Harmonize. Unaonaje? Yuko sahihi au pia wewe unapenda madembwe ndembwe? Drop comment yako chini. Thank you.